Naitwa Faustus Felician Rutahindurwa, nimetokea Arusha. Kitaaluma mimi ni mjiolojia, katika eneo la Mererani. Ninafanya ushauri katika machimbo ya Tanzanite. Ninajivunia vitu vingi sana. Mwanzoni mimi nilikuwa mwajiriwa wa kampuni ilikuwa inaitwa Tanzanite One. Nimefanya kazi pale na kampuni ile iliweza kufuata mafanikio makubwa sana. Baadaye nikaanza kujihusisha na ushauri kwa wachimbaji wadogo wadogo. Nimewasaidia wengi sana, na mtu wa hivi karibuni ambaye nimemsaidia akapata mafanikio makubwa anaitwa Saniniu Laizer, ambaye ameweza kupata yale mawe makubwa matatu ya Tanzanite. Kwa hiyo ninajivunia kwa kazi nzuri ambayo naifanya na kila anayemwelekeza anapata mafanikio. Ule mgodi wetu umekwenda chini umbali wa jumla au total distance kwa kuseleleka ni karibu kilomita 2. Kwa hiyo umbali tuliokwenda ni mrefu, na hata kabla ya kufika ile eneo ambalo lilizalisha mawe makubwa, tayari huko nyuma tulishawahi kupata uzalishaji kidogo kidogo. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kwa muda mrefu mpaka kufikia katika hilo eneo. Na mimi kama mtaalamu ilikuwa kila tunapokwenda, unajua jiolojia ya Tanzanite kuna vitu tunaita structures controlling mineralization. Kuna mikunjo inakuwa katika lile tabaka la uzazi wa Tanzanite ambayo tunapokuwa tunaseleleka kwenye hilo tabaka tunakuwa tunaitafuta. Unapofikia kwenye ile mikunjo ambayo tunaita fold star, humo sasa ndio uzazi unakuwepo. Kwa hiyo tumechimba, tumekuta tabaka ndani ya hilo tabaka tumekuta seti ya kwanza ya mikunjo, tumechimba tukapata uzalishaji kidogo, tukaendelea kuserereka chini zaidi kama mita 500 kutoka tulipokuta hiyo seti ya kwanza, tukakuta seti nyingine ya mikunjo. Sasa hapo sasa ndo tukaanza kuchepuka kuifuata kwa tunaita kitaalamu kufanya drives, unafuata ile mikunjo ili uendelee kuzalisha. Kwa hiyo kimsingi mpaka kuja kupata uzalishaji mkubwa tumepitia zoezi kubwa. Mimi binafsi nimechora ramani, nimeangalia mikunjo. Kwa hiyo imetuchukua kazi kubwa, sio rahisi mtu akasikia Laizer amepata na kimbilia tu kwamba na mimi naenda kuchota. Tumefanya kazi kubwa ya kitaalamu. Kwa mafanikio aliyopata Laizer, tunatarajia kwanza pale kwenye mgodi wa Bwana Laizer tutauboresha, tutaweka miundombinu ambayo ni bora zaidi, ili kwa sababu tunakochimba ni chini sana. Kwa hiyo tunatarajia kuboresha mgodi ukae vizuri, tuweze kupata hewa ya kutosha, tuweze kuweka miundombinu rafiki ya kutoa udongo nje. Halafu vile vile hata wachimbaji wengine majirani zetu wameona mfano, nafikiri watakuwa wameelewa kwamba utaalamu unalipa. Kwa hiyo ninaamini nitaendelea kushirikiana nao, na vile vile kuna majiolojist wengine ambao wanawasaidia wengine. Kwa hiyo ninaamini huko tunakoelekea tutafanya vizuri zaidi. Nyuma ya mafanikio ya Laizer wako wataalamu. Mafanikio makubwa utayapata kwa kutumia wataalamu. Wataalamu wana uelewa wa kijiolojia, wana uelewa wa upande wa engineering, yaani namna ya kutoa udongo migodini, namna ya kublasti, namna ya kutoa udongo. Kwa hiyo wataalamu wanasaidia sana. Pamoja pengine mtu ana mtaji, lakini ni muhimu sana akawa na mtaalamu akamshauri vizuri ili ule mtaji wake utumike sawasawa na mwisho wa siku mletee faida. Ni muhimu sana kutumia wataalamu wakati wa kuchimba, hasa upande wa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu kwa sehemu kubwa hawana utaalamu wa kijiolojia. Kwa hiyo ningeshauri wachimbaji wadogo wadogo watutafute, watumie taaluma yetu ili tuweze kuwaongoza vizuri na wapate mafanikio kama aliyopata Bwana Laizer. Na namshukuru Bwana Laizer kwa sababu kwa kweli alikuwa anasikiliza ushauri vizuri mwanzo mwisho, ananiachia nafasi nafanya kazi yangu na mwisho tumepata mafanikio makubwa. Kikubwa ni utaalamu, kwamba kwenye sekta ya madini, madini tunayo mengi, lakini tuheshimu wataalamu, tuwatumie wataalamu, watatushauri vitu vingi. Tuwatumie wataalamu katika utafiti, tuwatumie wataalamu katika uchimbaji, na mwisho wa siku kila mtu anayeweka pesa chini, pesa yake itarudi na faida. Tusiamini vitu vingine kwamba tumia hivi, nenda kwa waganga, hailipi hiyo. Hivi vitu vimeumbwa na kuna utaalamu wake. Sisi mageoscientist Ndio kazi yetu. Tuna uwezo wa kutafiti, iwe ni dhahabu, iwe ni Tanzanite, iwe ni madini ya rubi, iwe ni almasi. Kila aina ya madini ina wataalamu wake. Kwa hiyo tuwatumie wataalamu katika utafiti, tuwatumie wataalamu katika uchimbaji. Unakuta kwenye hii migodi tunayofanya kazi, wachimbaji wadogo wadogo wengine wanakuwaga na imani tofauti tofauti kwenye uzalishaji. Wanaamini kwamba akitumia njia fulani bila mtaalamu anaweza akafanikiwa, lakini hiyo sio kweli. Na kuna ambao nimekuwa nikiwaeleza, kwa sababu mimi nimefanya kazi na hii kampuni ya Tanzanite One miaka kama 12, naona nimeanzisha ile migodi yote, nimechimba mpaka imepata mafanikio makubwa. Sasa huwa ninawaambia hawa ambao wana imani ambazo ni tofauti na utaalamu kwamba mzungu yule amefanikiwa kwa sababu ya utaalamu. Pale miaka 12 yote tumefanikiwa, hakuna siku tulimtumia mganga wala nini. Tunatumia utaalamu, tunaweka mambo yetu sawa sawa mpaka tunafikia mafanikio. Kwa hiyo ni muhimu tukajielekeza kwenye utaalamu, tukawatumia wataalamu kuliko kuamini vitu vingine. Nipongeze serikali. Miaka ya nyuma kwa kweli pato lilikuwa liko chini sana, lakini tokea hii awamu ya 5 ingie, zimebadilishwa sheria zile ambazo pengine zilikuwa zinakwamisha juhudi za sekta ya madini kukua, zimerekebishwa. Vile vile imetengeneza mazingira, kwa mfano uanzishwaji wa masoko, watu wanajua wapi wauze dhahabu. Ujenzi wa ukuta wa Mererani umepunguza watu kutorosha madini. Yani mazingira mazuri yametengenezwa wapi mtu auze, na udhibiti wa utoroshaji, sheria zimelainishwa, hakuna sababu ya kutorosha. Kwa hiyo ninaishukuru serikali, na vile vile tunakoelekea nafikiri tutafika mbali. Pato la taifa upande wa madini litapanda kama inavyokadiriwa mpaka kufikia hata 10%, kwa sababu mazingira ni rafiki kufanya kazi, mazingira ni rafiki namna ya kuuza, na nafikiri tunaelekea pazuri sana sana. Niombe vile vile serikali kwamba iendelee kutupa fedha za kutosha ili taasisi zote zinazohusika na utafiti zifanye kazi kwa nguvu zaidi, tuzidi kugundua vitu vingine na tuongezee nguvu, na sisi kama wataalamu tujitume zaidi, tugundue vitu ambavyo ndio mihimili ya uchumi wa nchi yetu. Mimi nashauri wa Tanzania tutoke kifua mbele, tuchangamkie hizo fursa, tusiwaachie wageni tu, tuchangamkie hizo fursa, tuchape kazi, tuchimbe madini, sisi wenyewe tuwe mabilionea na serikali ipate mapato yake. Tuchangamkie hiyo fursa. Sasa hivi mazingira ni rafiki.